Ni uzinduzi ulioahirishwa kutoka siku ya Jumanne wiki hii hadi siku ya Ijumaa ya leo ili kuwawezesha vinara hawa wa vyama vya Wiper Democratic Movement Kalonzo Musyoka na wa KANU Uhuru Kenyatta kuhudhuria. Licha ya vyama vya Wiper Democratic Movement na KANU kuwaonya vinara hao wawili Kalonzo Musyoka na Uhuru Kenyatta kutohudhuria uzinduzi huo, kwao ilikuwa kana kwamba ni kuipulizia maiti dawa, kwani walikuwa miongoni mwa viongozi waliohudhuria hafla hiyo.
Ni yule aamini kwamba wazalendo wengi wa Kenya wako kwa muungano huu. Nikisema hiyo, usiseme mimi nimeresign kutoka kwa Wiper Democratic Movement. La, sivyo. Lakini roho yangu iko mahali ambapo tunaunganisha wananchi wote wa Kenya.
Licha ya Kiraitu Murungi kudokeza wazi wazi ya kuwa Profesa George Saitoti yuko katika PNU Alliance, kwa mara nyingine Saitoti alikosa kuhudhuria na kuzidisha dhana kuwa chama hicho kingali kinayumbayumba. Kalonzo na Uhuru walishikilia kuwa wako tayari kuungana na yeyote yule ambaye ako na nia ya kuwaunganisha Wakenya.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie nguvu na apatie uzalendo, muungano wa wazalendo wa Kenya ushindi mkubwa mkubwa wakati uchaguzi utakapoitishwa.
Na vijana wa safari hii, msiwe watu ya kupiga kura, hata viti msimame, tuingie bunge, tuingie mpaka county assembly, tuwe magavana na tuwe mpaka tuwe wajumbe, kwa sababu you must take control and charge of your own destiny.
Wamewatahadharisha vijana kuepuka viongozi watakaowachochea jinsi ilivyokuwa uchaguzi wa mwaka wa 2007. Kando na uzinduzi huo, Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta amedokeza kuwa chama cha KANU kitajisimamia kivyake, lakini kiko wazi kuungana na vyama vingine katika uchaguzi mkuu ujao. Msimamo huu sasa unatia dukuduku katika kustahimili kwa muungano wa G7. Uhuru aliyasema hayo katika mkutano wa viongozi wa kitaifa wa chama cha KANU uliofanyika katika makao makuu ya chama hapa jijini Nairobi, huku chama hicho kikiwa kinajiandaa kuanzisha usajili wa wanachama wa chama hicho kitaifa. Baadhi ya matakwa yaliyopitishwa hivi majuzi ndiyo ilikuwa ajenda kuu ya mkutano huo kabla ya kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama hicho.